Katika Suratul Maida Allah anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Allah anakubali matendo kwa watu maalumu tu, kwa wacha Mungu peke yao. Na ucha Mungu ndiye malengo, huwa akbar ahdaf as-siyam. Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Katika malengo makuu ya funga kuna malengo mengi, lakini lengo kuu kama aya ilivyoeleza ni kufikia daraja ya uchamungu. Na Allah ametangaza ndani ya Qur'ani katika Suratul Maida ya kuwa hapokei matendo isipokuwa kwa wacha Mungu tu. Sasa nakupa moja za ishara za kukubali kwa matendo. Wanawachuoni wanasema hii semina ambayo inatukabili ya Ramadhani, vipi waweza kutambua nani na nani Ramadhani yake imekubalika? Ziko ishara na alamat ambazo ulamaul islami wamezieleza zinazoonyesha kwamba hii kitu ni ishara fulani. Kukubalika kwa matendo, ibada ile ilete mabadiliko kwa muhusika. Ndugu zangu ambao Allah awahidi wao pamoja na sisi, tuseme amin, ambao wanaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuvunja majungu. Jungu usidhanie sufuria ndugu yangu, usidhanie jungu la kupikia. Hatuko tayari kuvunja majungu ya kupikia kwa sababu tukishavunja kitakuwa hakieleweki. Vunja jungu, vunja heshima ya Mungu, mkosee Mungu, muasi Mungu mwisho mwisho, muogope sana Ramadhani kuliko Mungu. Ya tafsiri nyingi sana. Hawa ndugu zetu ambao wanaupokea mwezi kwa maasi mbalimbali, wachunguzeni, ndio wanaomba kumi la mwisho mwezi vile vile utoweke haraka, hali ya kuwa wamo ndani ya funga, wanapanga kabisa Idi wapi? Koko? Hapana, Koko kutakuwa na fujo sana. Fansit? La, Fansit kutakuwa na watoto wengi sana. Wapi? Bagamoyo, tukabwage moyo. Uislamu haukatazi mtu kurtah nafsi yake kutoka, lakini kwa mujibu wa sheria, katika maeneo ambayo hutoona kitu ambacho kinamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukitaka kujua kwamba mtu Ramadhani ile haikuleta athari kwake, angalia Ramadhani itakapokwisha au ibada ile itakapokwisha, je, atarudia yale yale matapishi yake ya awali? Ikiwa atayarejea na kuyarudia, basi inaonekana ibada ile na semina ile haikuathiri chochote kutokana na matendo yake. لقد ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم إحدى جمعاته وهو يصعد على منبره الشريف فوضع رجله اليمنى على السلم الأولى فأمن، ثم وضع رجله الثانية على السلم الثاني فأمن، ثم على السلم الثالث فأمن، ثم دخل في خطبته. Mtume imethibiti mimbari yake Ijumaa ilikuwa ina ngazi tatu. Kaweka ngazi ya kwanza mguu wake wa kulia akasema amin. Kaweka ngazi mguu wa pili ngazi ya pili akasema amin. Akaweka mguu wa tatu katika ngazi ya tatu akasema amin. Kisha akaingia katika khutba yake. Masahaba hawajapata kumuona mtume akifanya kitu kama hicho, na kwa sababu wana hamu ya kujua kila kitu kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, alipomaliza khutba na sala walimuuliza, kulikoni, kuna nini, hatujawahi kukuona? Anasema Jibril amenijia, atani Jibril, Jibril amenijia wakati napanda mimbarini. Wanasema wanawachuoni, Jibril kwa nini asimjie baadaye nyumbani kwake kama anavyofanyaga popote pale kama anavyofanyaga? Safari hii kwa nini kamjia live mbele ya masahaba, japo hawajamuona lakini walijua kama ni Jibril kwa kutokana na ile utaratibu au jambo ambalo mtume amelifanya wakati anapanda juu ya mimbar. Jibril alitaka kuwashtua masahaba, alitaka kuwapa darsa masahaba.
Ibra masahaba, mafunzo masahaba. Ndio maana akamjia Mtume live akamwambia jambo, mambo matatu, aliomba dua tatu, Mtume ndio maana akaitika amin mara tatu. Masahaba Jibril alijua watashtuka, watashangaa, watastaajabu, watahoji, watamuuliza. Watakapojibiwa watakuwa makini sana, kwa sababu tukio limetokea mbele ya macho yao. Anasema Jibril amenijia akaniambia, raghima anfu mri'in, wa fi riwaya raghima anfu rajulin, ameangamia, ameharibikiwa, amepata hasara mtu yoyote yule ambaye man adraka walidaihi au ahadahuma walam yadkhul aljanna. Ewe Muhammad, aangamie, aharibikiwe, apate hasara yoyote ambaye atapata bahati ya kuwakuta wazee wake wawili wakiwa hai au mojawapo, kisha kashindwa kuitumia fursa ile ya wazee katika kuwatendea ihsani mbalimbali ili apate pepo ya Allah. Fursa hii kashindwa kuitumia ya kuwakuta wazee wake kuwa hai, hakika huyo amekula shoti, amekula hasara, ameharibikiwa, hana maana hata kidogo. Sema amin. Mtume akasema amin. Haya, amin ya pili anasema raghima anfu rajulin dhukirta indahu wa lam yusalli alayka, na apate khasara, aangamie, aharibikiwe yoyote ambaye wewe Muhammad unatajwa mbele yake. Unasikia mara kwa mara Mtume kasema, yeye kakaa kimya. Mtume Muhammad kasema, yeye anakaa kimya. Ambaye unatajwa mbele yake anakusikia, hakuswali. Na udhaifu tunao Waislamu asilimia kubwa sana, udhaifu tunao. Sala za Mtume zinagawanyika sehemu nyingi ndani ya ibada yako, haikubaliwi bila kumswalia Mtume. We mwenyewe Ijumaa ukithirishe sana, kabla ya usiku, mchana, anytime umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna swala nyingine inakubidi uitamke baada ya inakulazimu manake uitamke baada ya kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatajwa. Kwa hivyo huyu amepata hasara ambaye anashindwa kupata fursa hii ya kukusalia. Watatu, raghima anfu rajulin adrakahu ramadanu wa lam yughfar lahu, aangamie, amepata hasara, ameangamia yoyote yule ambaye Ramadhani imemkuta, Allah kaendelea kumwazima uhai na pumzi, kashindwa kuutumia mwezi wa Ramadhani mpaka unaondoka, thawabu zake zile zile, tena sana sana madhambi yanaongezeka zaidi. Na wallahi katika sisi wako ambao mpaka ndani ya Ramadhani tunafanya makosa na madhambi, japokuwa ni mwezi ambao huyo shetani kafungwa. Idha dakhala Ramadhan ughliqa au abwabu, idha dakhala Ramadhan futihat abwabu aljinan, Ramadhani itakapoingia milango ya pepo hufunguliwa. Wa ughliqat abwabu niran, milango ya moto hufungwa. Wasuffidat shayatin, wa fi riwaya wasulsilati shayatin, mashetani wote hufungwa minyororo. Huenda mmoja wetu akajiuliza, Mtume anasema mashetani wanafungwa, mbona shangazi Ramadhani anapandisha kama kawaida? Mnasemaje? Huenda unajiuliza hilo. Mtume anaweza kusema uongo? Waliyadhu billah, hasha lillah an yakdhiba Muhammad wa huwa sadiq al-amin. Mtume hakukusudia mashetani wote, kawakusudia makarini, na amethibitisha katika hadithi kila mmoja wetu ana shetani. Sheikh, unajua unaye wewe? Naam. Mwishoni mwa uhai wake mwaka wa 11 wa Hijra alibadilika, alikuwa na matendo mapya. Aliamka usiku wa manane akiwa anazamu kwa Bibi Aisha, ameteremkiwa na Jibril akiwa usingizini, kaambiwa Allah anakuamrisha usiku huu toka nyumbani kwako nenda katika makaburi ya Baqi, pale walipozikwa masahaba, atharul khalqi sahabatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Nenda kawaombee masahaba zako ambao wamehifadhiwa humu ndani. Akaamka usiku wa manane akawa anafanya dua. Aisha anageuka kulia kushoto, hakuna kuwasha taa ukaona yupo hayupo, ni giza. Maisha yao walikuwa ni maisha ambayo ni duni, lakini yalikuwa ni maisha bora kuliko maisha yetu sisi ambao tumejaa humu ndani na mataa ya kila aina. Nyumba hamna nuru zaidi ya taa, nyumba haina baraka zaidi ya taa, nyumba ni balaa mtindo moja. Allah atusitiri na anaurishe nyumba zetu kwa Uislamu. Ndugu zangu, Aisha anageuka huku na huku na huku, anagusa shuka lake, anagundua shuka tayari ni baridi, ishara ya kuwa ameamka muda mrefu sana. Akili yake kama mwanamke mwenye wivu na upendo kwa mume wake, akasema akid harab minni, kwa vyovyote 100% kanikimbia, pengine kaenda kwa mke mwingine usiku kulala, lakini sikubali, ni zamu yangu. Kamtafuta chumba kizima kamkosa, katoka nje anamtafuta. Akafika katika maeneo ya makaburi ya Baqi, akaona kitu cheusi kimesimama, kumbe ni Mtume anawaombea dua. Mtume alipomwona Aisha akasema, Aisha bintu Siddiq, ni wewe? Akasema naam. Kipi kimekuamsha usiku wote huu? Akasema wewe sijakuona, ibada unafanya chumbani kwangu, leo unafanyia wapi? Akasema ajaa shaitanuki, shaitani wako leo amekuja. Mahallu shahid na hadithi ni sahihi ndugu zangu. Majini 50 anafuga. Lakini alhamdulillah ulimwengu unaonyesha kati ya sisi na wao nani ana mashetani. Wewe ushakumwona shekhe katika channel zozote zile za hapa hapa ndani ya nchi anakufanyia hivi kidole unaanguka? Sema shetani nani ana mashetani? Shetani si ndio wale wamejazana mule ndani. Shetani unaye? Akasema naam, na mimi ninaye. Shetani wa aina gani? Akasema anaitwa Qarin. Qarin. Qaf re ye nun. Q A R E E N, Qarin, ambaye haingii kichwani mwako na hapandi hata siku moja, haishi kwenye kichwa, anaishi na wewe kama kivuli, hamwachani milele. Na wanawachuoni wanasema asilimia kubwa makarini hawa, wewe mpaka ufe ndio anakuja kufa na yeye. Hawa ndio wanaotutia wasiwasi mbalimbali katika sala zetu, kutupendezeshea wanawake wa barabarani. Mkeo ndani, vijana wanasema bomba kweli kweli, lakini mwanamke wa nje anakutoa mate, potea, anakutoa mate. Ukimlinganisha na mke wako, hadhi yake yani kwa kiwango cha chini awe house girl wa mke wako. Huyo Agnes ambaye amekubabaisha barabarani, aliyovaa suruali ya kubana yule, yani kama atapata kwako kitu, yani kwa kiwango cha chini awe mpiga deki wa mke wako ndani. Shetani yule anayetukosesha kupatana na Mola wetu, anayetugombanisha na Mola wetu, anayeleta fitna baina ya watu, ni qarini yule, ndio anayefungiwa. Ama wale kina Makata, Makatani, sijui Subiani, sijui Jabari, sijui nani, hawa mabwana wanabaki kama walivyokuwa. Sasa basi, ukimkuta mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani shetani wake kafungwa, lakini bado ni mbishi, kuswali hataki. Ramadhani yake yote yeye ni drafti, dumna, pool table, usiku mpira, mchana usingizi kwenda mbele, hamna swala hata moja. Hakika huyo mshetani akifunguliwa baada ya Ramadhani anaweza hata akamkufurisha kabisa. Na siku zote ndugu zangu huwa najiuliza kwamba huyu anayefunga ambaye hataki kuswali kwa nini? Swali dogo sana muwaulize ndugu zangu ambao wanafunga lakini hawaswali. Katika ibada za Uislamu, ibada ambayo inafanywa kwa wingi na watu wote bila kubagua, sala tano, inayofuatia ni funga. Ama hija na zaka si watu wote, yani waliosameheka kutokana na ibada ya hija na waliosameheka kutokana na ibada ya zaka ni wengi kuliko ambao hawajasameheka. Mnasemaje? Lakini waliosameheka kutokana na ibada ya swala hamna kwanza, labda kwa kitu kimoja tu, awe hana akili na awe mwanamke ambaye ana udhuri. Akiwa Muislamu lazima swali. Ibada inayofuata kwa kushika nafasi ya pili Ni ibada inatakiwa kutendwa na watu wote, ni funga. Sasa muulize, kwa nini unafunga? Jawabu atakwambia huyu mfungaji ni agizo, ni wajibu, ni amri. Na anaweza kukasirika, vipi akhi, unaniuliza mimi kwa nini unafunga? Mimi sio Muislamu mimi. Ana panic. Ambaye sawa, vizuri sana. Sala na funga ipi nzito mbele ya Allah ndugu zangu? Sala ni nzito, wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Vipi umekuwa na imani, umeona agizo moja tu, amri moja tu, wajibu moja tu, faradhi moja tu, vipi unaiacha faradhi hii, agizo hili, wajibu huu, unafanya nyingine? Nachelea kusema anayefunga bila kusali ni muongo. Nachelea kusema nafunga bila ya swala, ndugu zangu, mtihani. Kwa nini mtihani? Awwalu ma yusalu al-abdu yawma al-qiyamah as-salah fa in saluhat saluha sairu amali. Swali la kwanza ambalo mja ataulizwa siku ya kiyama ni juu ya sala zake tano. Zikikubalika matendo yake yote yanakubalika. Ndugu zangu, kwa nini funga imekaa katikati ya imani na uchamungu? Ya ayyuhalladhina amanu, wahid, hadha huwa al-awwal. Kutiba alaykumus siyam, ithnain, hadhihi hiya thaniya. La'allakum tattaqun, aya ya mwisho au kipengele cha mwisho, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa nini funga imekaa katikati ya imani na ucha Mungu? Jawabu ni anwani ya muhadhara kama tulivyosema, bidayatu siyami imanun wa nihayatu siyami attaqwa. Funga mwanzo wake ni imani na mwisho wake ni ucha Mungu. Na ibada hizi tatu, imani, siyam funga, attaqwa ucha Mungu, ni sirrun baina al-abdi wa rabbih, ni siri baina ya Allah na mja wake. Tafsiri ya imani tumesema tasdiqun bil jinan, kuamini moyoni. Kwa hiyo pahala pake wapi imani? Moyoni. Na funga pahala pake halikadhalika ni moyoni. Unaweza kumjua mtu aliyefunga asiyeifunga? Wangapi ambao wanatoka asubuhi wanakwenda maeneo mbalimbali, wanakula, wanashiba, wanafuta midomo, tena mdomo unakauka kuliko wa kwako uliyefunga, na wakati wa futari kengele imepigwa, yeye wa kwanza anakaa anakula. Nani anaijua nani na nani wamefunga, nani na nani wanaficha kwamba hawakufunga na wanakula? Nani anajua? Ni Allah na huyo mja ambaye muhusika, sio? Na ucha Mungu, attaqwa hahuna. Mtume anasema ucha Mungu upo wapi jamani? Uko moyoni. Kwa hiyo matendo haya matatu adhimu imekusanywa katika aya moja tu ndani ya Qur'ani, katika aya hii ya 183 katika sura ya pili Al-Baqara, inaonyesha kwamba ni matendo mazito, ni amali kubwa na nzito, na ni matendo ambayo pahala pake ni moyoni na ni siri miongoni mwa siri, siri baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na waja wake. Nihitimishe kwa kusema haya: ucha Mungu ndio lengo kuu ya funga, na Allah anagawa vyeti. Tuzungumze na watu ala kama alivyosema Sayyiduna Ali, khatibu nnasa ala hasabi uqulihim. Allah anagawa vyeti vya uchamungu ile siku ya Idi, kila mmoja anapewa. Si kila mtu anapokea cheti cha uchamungu katika mwezi wa Ramadhani. Kwa wale ambao Ramadhani mpaka inaingia inawakuta inaondoka, hawakuitumia vizuri, hawezi kufikia daraja hiyo. Uchamungu ni wasia wa Allah kwa mitume wote. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tumewawasia mitume waliokuwa kabla yenu na nyinyi wenyewe na wewe Muhammad vile vile kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Uchamungu si mdomoni. Jamani, kuna kiumbe bora duniani kuliko Mtume Muhammad? Mimi huwa napenda kusema ni rais wa manabii na mitume, kiumbe bora kuliko viumbe wote, ndiye bwana wa wanadamu na viumbe. Lakini katika sura 33 Al-Ahzab aya ya kwanza, Allah anamwambia Ya ayuha nabiyyu ittaqillah, ewe Nabii Muhammad, mche Allah, muogope Allah. Leo Muislamu kaambiwa ya fulan, naam, ittaqillah, unabadilika wewe, unakasirika, unajaa hasira. Jawabu inakuja, kwa nini unaniambia nimuogope Mungu? Ina maana mimi umenikuta fuska sana, ina maana mimi umeniona nafanya mabaya. Mtume Muhammad, kuna mcha Mungu kuliko yeye? Allah alimwambia mche Allah. Na wewe mtu akikwambia muogope Allah, sema Allahumma ij'alni minal muttaqin, ewe Allah nijalie kuwa miongoni mwa wacha Mungu. Mwambie ndugu yangu, na wewe niombee kwa hilo, hilo ndio lengo, na usikasirike. Ucha Mungu ni bahari kubwa na ni pana. Nimalize na msemaji mmoja anasema, idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasia. Ikiwa mwanadamu hatokuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih, na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa wenye imani ambao ndio waliokusudiwa hasa kufunga, na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa wenye kufunga, funga iliyo sahihi na ya kisheria, funga itakayokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hatimaye Allah subhanahu wa ta'ala kwa funga hiyo na ibada mbalimbali atufikishe sote katika malengo makuu ya funga, ucha Mungu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ba'id bainana wa baina ash-shaytani kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Allahumma ba'id bainana wa baina iblisa wa dhurriyyatihi kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. اللهم باعد بيننا وبين المعاصي والذنوب كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم اهد شبابنا واهد أولادنا واهد بناتنا واهد نساءنا واهد آباءنا واهد أمهاتنا واهد إخواننا واهد أخواتنا واهدنا جميعا يا أرحم الراحمين. وردنا إلى الإسلام ردا جميلا، وردنا إلى الإسلام ردا جميلا. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طول أعمارنا، اللهم طول أعمارنا وبارك لنا فيها. بلغنا رمضان، بلغنا رمضان، واجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.